Na wanafunzi wanaohusika kwenye hili shindano ni wanafunzi wote regardless anasoma kozi gani, sio tu wale wanaosoma finance na accounting na masuala ya uelekeo huo ya kibiashara, bali ni wanafunzi wote, kwa sababu tumekuwa na wanafunzi wakishiriki kutoka Muhimbili, chuo cha udaktari Muhimbili, Kairuki, vyuo mbalimbali, chuo cha kilimo, yani ambao hausomi kabisa masomo ya biashara, kwa sababu swala la elimu ya uwekezaji si swala la wale wenye kusoma elimu ya biashara peke yake, ni kwa kila mtu. Data za soko zinauzwa, ni biashara kwetu, tunauza market data, lakini kwenye academics rates zake kidogo zinakuwa chini, na kwa kuwa na mahusiano kama haya basi institute itafaidika zaidi, kwa sababu walimu watakaokuwa wanahitaji data kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi kwenye masuala kwenye ufundishaji na uendelezaji wa Scholar Investment Challenge watafikiriwa kwa rate ya chini zaidi.
One day tutatengeneza database, a very strong database ambayo itakuwa na variables za soko la hisa na mabenki. Tukatengeneza ka collaboration fulani, iko siku tunaweza kuwa na tripartite, who knows. Leo tumekuwa separate kila mmoja na mwenzake, lakini nje ya tukio hili tunaweza tukatengeneza database ambayo tukakusanya na sisi tukasaidiana nao tukaweka variables nyingi, tuko na database yetu. Duniani kuna database watu wanaingia mule, wanalipia, wanapata data, na research za duniani zimechangamka mno kwa sababu data hazitafutwi kwa mkono. Unakuta kuna database imeshatengenezwa, watu wanaingia kwenye database. That can be future plan with this kind of collaboration.
Hata kama makampuni binafsi yana program zao za kuwa train watu in-house, lakini kwamba kuna gap kwamba wale wanaokuja hawako ready ku receive hizo training, tukawa more efficient. Na kwa sekta binafsi swala linakuja wapi? Linakuja kwenye gharama, kwa sababu sisi hatuna hela ya serikali wala nini. Kwa hiyo utakuta mwajiri anakuwa anafikiria saa nyingine hawa wataletea cost za kuwa train. Hii linkage ya huku early on na taasisi za elimu ya juu ni nzuri kuweza kusaidia kufill hiyo gap.